Wakionekana wenye nguvu na ari kubwa katika lango kuu la kuingia katika hifadhi ya Ngorongoro, waendesha baiskeli hao wamesema wanampongeza Rais Magufuli kwa kuruhusu shughuli za utalii kuendelea wakati huu ambao bado kuna hofu ya maambukizi vya virusi vya korona.
Nadhani hamasa ni kubwa kama mlivyoona waandishi, hamasa, changamoto ilikuwa ni kubwa barabarani, lakini cha msingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikisha. Tumeanza na hizi kilomita 154 na hii ni mwanzo tu. Tuna mpango wa kuongeza mara tatu ya hii 154. Tunawashukuru sana uongozi wa mamlaka hii ya hifadhi ya Ngorongoro, kwa kweli wametupokea vizuri sana na waliwezesha kwa kweli na sisi uwepo wetu hapa. Tunawashukuru sana.
Lengo letu kubwa kuja hapa Ngorongoro kwanza ni kumuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli kwa hatua zote alizochukua kuhusiana na hili swala zima la corona. Na pili, napenda kushukuru washiriki wote. Tulitegemea wengine watashindwa njiani, lakini naona wote wamefanikiwa na hatukuwa na majeruhi yoyote kwenye safari yetu.
Toka tulipoanzisha klabu yetu pale USA River, tulipeana motisha kwamba Mheshimiwa Rais ni wa kuunga mkono, na kwa sababu mimi mwenyewe ni guide kwa zaidi ya miaka 25 sasa, nilikuwa miongoni mwa watu waliobuni wazo na kuchagua eneo la mamlaka ya Ngorongoro kama kituo chetu cha kumalizia mashinani ya cha nani mchakato wetu huo kumuunga Mheshimiwa Rais mkono.
Kwa upande wake, meneja wa mahusiano mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Bi Joyce Mgaya amesema kundi hili limekuwa kioo na mfano mzuri katika kutangaza utalii, hasa kipindi hiki ambacho kinaelekea kuanza msimu wa utalii rasmi.
Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inafurahishwa na ujio wa wanamichezo hawa waendesha baiskeli kutoka USA River. Tunawashukuru kwa kutuunga mkono katika kuhamasisha utalii wa ndani, lakini pia hata kuhamasisha utalii wa wenzetu ambao wako nje katika mataifa mengine. Na jitihada hizi hazikuwa rahisi, tumekuwa katika kuhamasishana wote kwa pamoja, na tunawakaribisha sio tu hawa lakini hata wanamichezo wengine tunawakaribisha kuja kutembelea Ngorongoro.
Ni safari ya siku 2, kilomita 154. Tulipata wasiwasi kidogo kama hawa jamaa wangeweza kumaliza safari yao hii ya kilomita 154 kutoka jijini Arusha mpaka hapa eneo la geti la kuingia hifadhi ya Ngorongoro, lakini kama unavyoshuhudia wamechangamka na ni wazima wa afya. Heko kwao. Doto Kadoshi, ATV, saa 1 Ngorongoro.